Na ikiwa swala yake imeraruka raruka, imeharibika haribika, imechakarika, basi matendo yake yatafuata mkondo. Swala, ndugu yangu katika imani, ni njia ya kuepukana na madhambi na machafu. Allahu subhanahu wa ta'ala tuambia, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, swala hukataza mtu maovu na mabaya, lakini ikiswaliwa kwa namna aliyoweka Allahu subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ndugu Muislamu, swala yetu tuisomeni tangia wudhuu mpaka kutoa salamu ili tupate kufaulu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amewekewa kitulizo cha moyo wake ni sala, na alikuwa akifadhaishwa na jambo anakimbilia sala, na alikuwa akimwambia Bilal radhiyallahu anhu, arihna biha ya Bilal, tupatie kitulizo cha moyo ewe Bilal kwa kuikimu swala. Hivyo tujiulize sisi wote tulio hapa, ni ipi nafasi ya swala ndani ya maisha yetu? Je, twaswali kwa namna inayotakikana au twabahatisha tu? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Ndugu zangu katika imani, naomba tuzingatie adhana kwa namna ya kulea Uislamu katika nyoyo zetu, tangia pale Allahu akbar, Allahu akbar, kumwadhimisha Allahu subhanahu wa ta'ala, tuliyemkiri kwamba yeye ndiye Mola wetu naye ndiye afaaye kuabudiwa kwa haki na hana mshirika. Kisha tutamkishwa shahada mbili kila inapoadhiniwa, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha ashhadu anna Muhammada rasulullah, ashhadu anna Muhammada rasulullah. Kisha tunapatiwa wito wa hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Kisha anasema muadhini Allahu akbar, Allahu akbar, anamalizia la ilaha illa Allah. Kwa hivyo mara tano kwa siku tunakumbushwa kwamba twafaa tumpwekeshe Allahu subhanahu wa ta'ala, twafaa tumwadhimishe Allahu subhanahu wa ta'ala. Twakumbushwa vile vile kufaulu kwetu katika dunia na dini na akhira ni kwa hii swala. Tujiulize, nafasi ya swala katika maisha yetu ni ipi? Twende kwenye funga. Allahu subhanahu wa ta'ala amejalia kila siku kuna nafasi ya kuzungumza naye na kujisafisha. Kisha akajalia katika mwaka kuna mwezi mmoja tu ambayo tunafunga ili kupata uchaji Mungu. Akasema subhana, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imewajibishwa juu yenu kufunga kama ilivyofaradhishwa juu ya waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Idhan, madhumuni ya saumu ni kurekebika kitabia na kiibada na kidini na kimaisha. Tuzinduke kwamba mwaka mzima tumekula na kunywa na kupata starehe za kimaisha. Sasa hivi ni wakati wa kurejea kwa Mola wetu na kutubia madhambi yetu na kunyosha Uislamu wetu ili utakapokutana na Mola wako subhana awe radhi nawe. Kufunga si adhabu, bali ni kujitakasa. Kufunga ni namna ya kuwakumbuka wale wasiojiweza, kwa kuwa unasikia njaa na kiu na kuwa unasononeka, unakumbuka wale wanaopata shida mwaka mzima. Kufunga, ndugu zangu katika imani, ni namna ya kuweka mzizi wa imani na kuweka ngazi kubwa ya imani ndani ya nyoyo zetu na namna ya kuzidisha katika wema ili Allahu subhanahu wa ta'ala awe radhi nasi. Kufunga ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, si kama ni khiari kama nitafunga au nisifunge, bali ikiwa kuna udhuru utakula, lakini baada ya Ramadhani utakuwa ni kufunga. Ndugu Muislamu, tuchungeni hizi nguzo tatu, kwani ukiwa utalegea na kuzembea katika hizi nguzo, basi Uislamu wako unakuwa hatarini.
Saumu au mwezi huu mtukufu utakuwa namna mojawapo ya kulea tabia zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kuhusu haya, akatuambia man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba, yule ambaye hatawacha ushuhuda wa urongo na mambo ya kirongo na kuyafanyia kazi na ujinga, basi Allahu subhanahu wa ta'ala hana haja na saumu yake na kufunga kwake na kutokula kwake na kunywa kwake. Kwa hivyo katika saumu zetu hizi tuchungeni ndimi zetu, viungo vyetu vya mwili, na tufanye yanayotukurubisha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, tukijua hii ni akiba yetu ya mwaka mzima. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Tunajichukulia akiba ya miezi inayokuja baada ya Ramadhani ili tuweze kuwa tuko imara katika dini hii ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ametuongoza. Na ni namna vile vile kutekeleza mambo yanayoonesha tunashukuru neema za Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika mwezi huu, ndugu yangu katika imani, twafaa tutubie madhambi yetu, tunyooke katika ibada, tuwe wazuri kwa jirani zetu, kwa wazazi wetu, tuwalinganie katika dini ya Allahu subhanahu wa ta'ala kwa maneno yetu na tabia zetu. Na Allahu subhanahu wa ta'ala alipotuongoza katika dini hii na akawacha baadhi ya familia zetu sio Waislamu, tutaulizwa kuwahusu hao. Ulifanya nini kuwafikishia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ulichukua ile neema ya Uislamu katia mfukoni au chini ya meza yako ukawasahau na ndugu zako? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ballighu anni walau aya, fikisha au nifikishie japo aya moja. Siku hizi mitandao iko na walimu wako, tujifunzeni Uislamu, tuokoe nafsi zetu kutokana na moto wa Jahannam, na tuokoe watu wetu, wawe ni baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, mashangazi zetu, na wale ambao ni marafiki zetu tuliokuwa nao kabla ya Uislamu, tuwafikishie hii neema ya Uislamu. Na hakuna kizuri ndugu yangu katika imani kama kusoma dini yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, yule ambaye Allahu subhanahu wa ta'ala atamtakia khairi atamfahamisha dini yake. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, tujue kwamba kuisoma dini yake Allahu subhanahu wa ta'ala ni wajibu kwetu, ili tuweze kumwabudu Allahu subhanahu wa ta'ala kwa elimu ala basira, na tuweze kuwalingania watu wasiokuwa Waislamu katika familia zetu na marafiki zetu na majirani zetu kwa elimu. Na hakuna uzee, kwani masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam walisoma, walijielimisha, walipata mafunzo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika hali ya uzee wao. Ni sisi tu tutafute wakati na nafasi kwa ajili yake Allahu subhanahu wa ta'ala, na haitapatikana isipokuwa kwa kuipenda hii dini. Ukiipenda hii dini utaweza kusukuma gurudumu lake mbele, na ujue neema ambayo ulipatiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala si hivi hivi, bali utaulizwa ulitendea nini. Kwani kuna wale watu watakuja siku ya Kiyama wameshikilia kwenye makoo yako, wanasema huyu fulani alijua kwamba Uislamu ndio haki, lakini hakunifikishia. Tutamjibu nini Allahu subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, nashukuru kwa mwaliko na natumai insha Allahu ta'ala tumefaidika na haya machache, na namwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atuwafikie kila la kheri, atutakabalie na atuelimishe na atuhifadhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tabarakallah. Shukran sana Sheikh Salim kwa kalima hiyo. Hakika imekuwa ni yenye mafunzo na ya kusisimua na imeendeleza pale ambapo tulikuwa tukizungumza kwamba asli ya mwanadamu kuumbwa kwake ni dini ya Uislamu, Na Uislamu ulikuweko kabla ya Nabii Allahi Adam. Malaika walikuwa wakifanya ama wakitekeleza ili swala la Uislamu kwa mujibu wa mafunzo.
Naam.
Kwa hivyo mwanadamu akaumbwa kuja kuendeleza dini ya Uislamu.
Ya Uislamu. Alafu na yote ambayo ameyaguzia ni kuhusu nguzo tano ambazo zinamfanya huyu mtu sasa kusema huyu ndio sasa amekuwa Muislamu kabisa.
Na Muislamu amejisalimisha, bi maana kwamba amejisalimisha kama alivyojisalimisha Nabii Allahi Adam.
Naam. Ehe. Naam.
Haya, tunaendelea na ratiba inshallah.
Naam. Twasonga mbele na kwa sababu ya muda mtaniruhusu kwa nidhamu na intidhamu ya hali ya juu niweze kumuita Sheikh Said Muhammad aweze kutupatia kalima yake.
Haya, kidogo kuna mabadiliko. Wageni wetu tunaambiwa kwamba wana na sehemu nyingine ambao wamealikwa na hawawezi kuiepuka. Kwa hiyo inshallah tutawakaribisha waweze kutupatia kalima. Anayekuja hivi sasa ndiye acting Chief Kadhi Sheikh Sukyan Omar Hassan ambaye ndiye acting Chief Kadhi hivi sasa na pia ni naibu wa Chief Kadhi. Atazungumza kwa sababu ana dharura ambazo haziwezi kuepukika, sehemu ambazo lazima pia wakahudhurie. Naam, walitafadhali Sheikh.
Inshallah naambiwa sababu tumepata fadhila ya kuwa na Chief Kadhi wetu hapa, inshallah mnaruhusiwa baada ya mazungumzo yake maswali mawili inshallah, ambaye ataweza kuwajibu. Haswa nyinyi mmesilimu, kuna vitu mnataka kujua katika mambo mengi, mtamuuliza inshallah, na pia Sheikh Ibrahim Lethome pia mtapata nafasi inshallah.
Mashaallah, shukran sana Sheikh Nur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Nina furaha kutangamana na ndugu zangu ambao kwamba ni wageni katika Uislamu vile tulivyoarifiwa. Karibuni sana. Pamoja na mimi nataka kutambua kwanza chairman wangu, mzee wetu, ndugu yangu mkubwa Sheikh Salim Lethome, vile vile ndugu yangu Sheikh Isaq ambaye pia ni kadhi mwenzangu, sasa hivi ako Machakos. Yeye ni maarufu dawa katika Nairobi, ndugu yangu, alhamdulillah. Ndugu yangu Habshi, jazakallah khairan, na wageni wote, Diktor jirani yangu, mashallah, ametupatia mawaidha, jazakallah khairan, na yote ambao mmehudhuria. Kwanza sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza kwa njia moja ama nyingine ni bora kuliko sisi ambao kwamba tulizaliwa katika Uislamu, sababu kama umepata Mwenyezi Mungu ameweza kuelekeza ukapata njia ambayo kwamba ulipotea mbeleni, kuanzia siku ambayo kwamba ulipata uongofu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefuta dhambi zako zote ambazo kwamba zimetangulia. Wenda kawa kulingana na umri yako. Sasa unaanza ukurasa mpya. Na kama kwa mfano kuna mtu amesilimu leo, huyu atakuwa ni bora kuliko sisi ambao kwamba tulisilimu kabla yake, sababu yeye nukta hiyo, wakati ambao alisilimu dhambi zake zote zimefutwa. Alislamu yahdim ma qabla, Islamu inafuta yale ambayo kwamba yametangulia. Kwa hivyo tuna bahati sana, yale ambayo kwamba tunafaa kufanya bidii tu ni yale ambayo kwamba imebaki katika umri yetu, ile sehemu katika umri yetu ambayo imebaki tuweze kuihifadhi inshallah taala. Na kusilimu si aibu, ama kubaki nyuma sio aibu, sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote ni wakusilimu.
Baadhi yao katika umri kubwa, wengine katika umri ndogo. Ni mujtamaa mzima kwamba wamepata uongofu katika maisha yao wakiwa watu wazima, na wakawa ni watu bora, wakawa ni watu bora. Wakasema kwamba khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hivyo karne bora, watu ambao kwamba bora zaidi walikuwa wale watu ambao kwamba walisilimu wakati huo, wanaitwa masahaba, walipata somo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walikuwa ni watu bora sana. Hivyo nanyi pia mnaweza kuwa watu bora vile vile, alhamdulillah. Kuna changamoto wakati unapoongea katika mfumo ambao kwamba huko amezoea. Huenda kawa labda jamii wataweza kukusukuma pale ambapo kwamba ulizaliwa nyumbani, familia ambapo kwamba ulizaliwa unasukumwa. Kuna mtihani na msukosuko hapa na pale. Mambo kama hayo ukipata, jaribu kusoma msukosuko ambao kwamba watu wengine ambao walitutangulia walipitia na vile wameweza kufaulu. Kwa mfano, soma kisa ya Bilal Habashi. Bilal ibn Rabah. Bilal, unajua sikia Bilal, msome kisa yake, ilienda namna gani mu Afrika kutoka Habasha, alikuwa mtumwa. Basi wakati wa kusilimu kwake alipata shida sana, alipata taabu kubwa sana. Kuna wengine hata waliuawa, lakini wakawa na thabat katika imani yao. Hivyo sisi imani yetu iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii msukosuko kidogo kidogo hizo ya ulimwengu hizi isitubabaishe kabisa. Tuwe na thabat, tuwe na subra, tuweze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutuongoza inshallah Ta'ala. Mtakuja kuona kwamba hizi shida Mwenyezi Mungu atupatia bishara ya kwamba pale kuna shida yote kuna nafuu na khairi nyingi sana nyuma yake. Fa inna ma'al usri yusra. Hivyo kuna yusri kubwa sana, kuna inshallah taala hafifu inshallah inakuja baada ya mazito ambayo kwamba tunapata. Huenda kawa labda mkapata msukosuko katika familia, huenda kawa wewe mama umesilimu, mzee bado hajasilimu, mzee amesilimu, mama bado hajasilimu, watoto bado hawajasilimu, watoto wamesilimu, wazazi bado. Ni mtihani kubwa sana. Lakini kwa kadri ya imtihani ambayo kwamba tunayo, na Mwenyezi Mungu pia anatulinda. Tukiendelea kufanya bidii, kufanya da'wa kwao sawa sawa, huenda kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwaongoza inshallah Taala. Kwa hivyo mimi nawahusia kwamba tuwe na subra, na sisi ambao kwamba kama ni ndugu zenu ambao tumetangulia katika Uislamu tutaweza kusimama na nyinyi inshallah Taala. Na la muhimu zaidi zaidi zaidi, usiwe ya kwamba wewe ni Muislamu ya jina. Uislamu ni dini ya mafundisho, na kuna kitabu ya Qur'ani ambayo kwamba unafaa kusoma. Na aulawiyatu ya masomo, kwanza lazima uhakikishe kwamba masala ya tauhid na aqida lazima uthibitishe. Aqida yetu lazima tuweke sawa sawa. Kisha ibadat za siku zote ambazo tunazifanya kama swala, kama somo ambayo tunafunga hizi masharia zake lazima tuweze kuelewa vizuri sana. Kwa hivyo na ile mengine kwamba basi ni akhlaq zetu na tabia zetu vile tunaweza kutangamana na kuishi pamoja. Wasia mwisho, wewe kama umesilimu, Mwenyezi Mungu ndiye amekuongoza na kwa ihsani yake ametuongoza, tunasema alhamdulillah, sio kwa uwezo wetu wala kwa hila yetu. Kwa hivyo tunasema tunarudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza. Na wale ambao kwamba walobaki, ndugu zetu ambao walibaki katika ambao kwamba bado sio Waislamu na jamaa zetu bado, sisi kama Waislamu tunaendelea kuwatendea mema, tunaendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwaongoza. Hatuwezi kuwakajeli kwa sababu ya kwamba wao wamebaki katika ukafiri ama katika ujahili. Tutaendelea kuwaombea, tutaendelea kutangamana wao, tuonyeshe maneno mazuri na akhlaqi nzuri ya Uislamu, lazima tuwaonyeshe. Hii ndio Uislamu wetu. Kwa mfano, kuna wazazi wako, kuna watoto wako. Katika masala ya ulimwengu tutasimama na wao. Mzee baba anahitaji usaidizi, simama na yeye. Hata kuliko wakati ambao kwamba walikuwa si Muislamu. Sasa simama na wao. Marafiki zako ambao kwamba si Waislamu, sasa wewe ni Muislamu, uonyeshe ubora wa Uislamu kwa matendo yako. Simama na yeye. Naam, ako na mazishi, ako na shida, ako na matatizo, simama na yeye, simama na yeye. Atakuja kugundua ya kwamba kumbe Uislamu inalainisha nyoyo za watu. Hii ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu anatuonyesha katika Qur'ani ni nini? Ya kwamba wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Wasahibhuma, wazazi wako ambao kwamba si Waislamu, katika jambo la ulimwengu, kuwa sahibu na wao, kuwa ndugu na rafiki na wao.
Manake uwatekelezee yale yote ambayo kwamba mtoto anafaa kutekelezea mzazi wake, haijalishi dini yake na itikadi yake ni nini, bado anabaki kuwa yeye ni mzazi wako. Kwa hayo nikome hapa inshallah. Asanteni sana, Allah atujalie kila la khairi. Vile vile wacha nishukuru ya kwamba Iqra shirika hii ni redio ambayo ndio imeandaa hii iftari, hii program. Nawashukuru sana kwa khairi mingi ambayo mnafanyia jamii na mazuri mingi mnafanya dawa ambayo kwamba mnapeleka kusimama na watu na kufahamisha hali za watu. Nawashukuru sana, asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana, ameweza kuguzia nukta ambayo kusema kweli ni ya msingi sana. Pale ambapo tunapozingatia ushasilimu, fikiria japo ndio unapitia changamoto, lakini sio wewe peke yako labda, ama labda pana yule mtu ambaye ungependa tu uweze kuweza kujua alipitia yapi mpaka akaweza kujinasua, kwa sababu yupo yule ambaye aliwahi silimu na kisha baada ya hapo akakuja kuwa shekhe mkubwa kwa kusoma tu kutokana na wale wengine ambao walisilimu kabla yake. Kwa hivyo unapopitia changamoto usione ndio mwisho wa maisha.
Sana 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 sana, kuna watu ambao wamesilimu, na kama alivyosema Sheikh kwamba kuna watu ambao huzaliwa katika ndani ya dini ya Uislamu, lakini kidogo ikawa dini ama ilmu, kwa sababu hawakuitafuta ilmu, wakaja wakashindwa na watu ambao wamesilimu. Nimeambiwa kulitolewa fursa ya swali, maswali mawili.
Swali, kama pana swali yeyote ambayo ungependa kuuliza kwa mama zetu na kaka zetu.
Ehe, Sheikh ataka kuondoka Maswali mawili, mmoja ndio huyu. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa changamoto yetu sana sana ni pale kama sisi wazazi tunaenda kutafutia watoto wetu vitambulisho pale kwa pale wanakatwa vitambulisho tuseme pale Huduma. Hiyo place ukifika utapata sasa mimi nimesilimu, watoto wangu nimewazaa katika dini. Unapata hapo sasa ndio inakuwa na changamoto. Tunatumwa mpaka mambo za vetting, unaambiwa labda wewe si mzazi wa huyo mtoto, utapata jina yangu pale ni ya Kikristo ile yenye nilizaliwa nayo pale, lakini mtoto jina zake ni za Kiislamu. Sasa tunasumbuka na kutaabika pale, tutasaidika vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu nimekuja. Sisi kama Waislamu kuna wakati ambapo nilisikia imamu akisema ukiwa umeshikamana na shida mingi inafaa unaswali raka 100. Ni wakati upi inafaa uswali hizo raka 100?
Naam. Sema wacha tuwape bonus moja. Naona mpe bonus moja tuongeze kina mama moja kwa sababu wamekuja kwa wingi. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Waithaka. Mi swali langu ni ukiwa umekataliwa na wazazi na familia, ni nini unaweza fanya ili uweze kukubalika na wakukubali na dini yako?
Naam. Haya. Sheikh, ndio wa kwanza alikuwa anasema changamoto kubwa ambao wanapitia ni wao kama wazazi. Yeye kitambulisho chake bado jina si la Kiislamu, lakini watoto wote amewazaa ni Waislamu na majina ni Waislamu. Sasa wanapoenda kuchukua kitambulisho huambiwa si watoto wako wale, si mzazi aliwazaa. So wanapata tabu sana kwa sababu ya jina.
Bismillah, bismillah. Hilo swali kwanza kuna namna unaweza kubadilisha jina kitambulisho chako. Kuna namna sheria unaweza kupitia kuweza kubadilisha jina lako ukieleza sababu za kubadilisha. Hivyo ukipitia kwa ofisi ya Registrar of the Passport Registration, ukiita kitambulisho cha ID, ofisi hiyo, kuna njia ambayo kwamba unaweza kubadilisha jina lako. Lingine, masuala mengine ni za kidogo tu ya kusumbuana tu. Jina haimaanishi ya kwamba jina lako ambayo kwamba iko katika karatasi hawezi kuwa sababu ya kwamba wewe na mtoto umemzaa zinaweza kupingana.
Masala ya dini ni masala ambayo kwamba kubadilika badilika. Leo wewe labda jana ulikuwa Mkristo, leo ni Muislamu. Kwa hivyo hii haijalishi, jina lako linaweza kubaki vile vile. Katika sisi tarehe zetu ya Uislamu, masahaba walisilimu, wale ambao kwamba jina lao limebadilishwa ni wachache sana. Wale walibadilisha majina zao ni wachache sana. Majina yalibadilishwa ni majina ambayo kwamba ya kishetani shetani, majina ambayo mbaya. Hata sisi kama Waislamu tuko na majina zingine ya taabu taabu. Mtu anaitwa taabu, unasikia hivyo, shida, msumbuko, kitu kama hicho, majina kama hizo. Kwa hiyo majina kama hizo, kuna bwana anaitwa Sharawi ya kwamba jina lake alikuwa wakati wa jahilia anaitwa Sheikh Saif, sio kumbuka mtume Sahib al-Khayl, hada Sahib al-Khayl, kama Sahib al-Khayl ismu kama Zaid al-Khayl au Zaid al-Khayl. Hivyo huyu bwana anaitwa after the khayl, khayl ni farasi, hivyo baba farasi, kitu kama hicho. Kwa si farasi kutoka baba ya khayl, kitu kama hicho. So majina kama hizo inaweza kubadilishwa, lakini majina ambayo kama ni sawa, ambayo hazina shida zitabaki. Labda of course utabadilisha jina kama yako ilikuwa John ama ulikuwa Mary, hiyo jina itabadilishwa. Hiyo na jina inabeba connotation ya dini, sio? Kwa hiyo inabadilishwa. Kwa hivyo hiyo haijalishi, lakini hata hivyo kuna njia katika sheria yetu, katika nchi yetu unaweza kubadilisha majina zako. So,
Na huyo wa pili alikuwa uliza kama yeye amesilimu alafu wana wazazi wake na si Waislamu, ikiwa atawasalimu.
naam. Wazazi wako ambao kwamba walibaki katika ujahilia, wacha tuseme ujahilia ama katika Ukristo, ni jukumu lako kwanza uendelee kuwatendea wema. Siku zote wewe ni mtoto, mzazi wako ana haki juu yako, utaendelea kutendea mema. Tunakatazwa tu masala za aqida na dini, kitu ambacho labda wanataka wakitaka kutulazimisha mambo za dini yetu, sawa sawa, tulegeze kidogo, hayo tu hatukubali na wao. Lakini mengine yote ambayo kwamba haipingani na dini yetu na aqida yetu, na hiyo inahitaji ya kwamba sisi wenyewe tujifundishe na tujue ya kwamba jambo lipi ni sawa katika dini yetu na jambo lipi sio sawa katika dini yetu. Lazima tusome, si ni kweli? Lazima tujue. Naam. Kwa hivyo isipokuwa masala kama hiyo ya dini, mambo haya mengine yote yanayobaki kama ya maisha yote lazima tuwatendee wema wazazi, tusimamie na wao, na kadri ambayo kwamba tunaweza kuwavutia katika Uislamu, tutaweza kuwavutia inshallah taala. Jana tulikuwa na iftari ya judiciary, Chief Justice alitualika, ndugu yangu huyu kazi akatoa comment yake akasema kwa Chief Justice, asante sana kwa kutuwekea hii iftari, lakini hii ni kazi nzuri, lakini sisi tunakuita katika Uislamu, karibu katika Uislamu. Kwa hivyo sisi tunaendelea kuvuta watu katika Uislamu kwa maneno na zaidi kwa vitendo. Sisi tuonekane kwamba sisi tuko watu wa sawa sawa, hatuna khayana, hatuna mambo ya kiupusupusi na chafu chafu. Sisi ni watu ambao kwamba tuko sawa, tuko clean, sawa sawa, sio watu sawa sawa. Watu wakuone ya kwamba wewe umereform kabisa, si wewe unaitwa nani mama? Mama Zamzam, si yule zamani ulikuwa unaitwa nani? Usijali, wewe si Gladys tena, wewe ni Mama Zamzam, umereform kabisa, umechange. Wenzako wote walikuwa wanakujua namna nyingine, sasa baada ya kusilimu wamekuona wewe ni umetransform. Hiyo ndio Uislamu, Uislamu ya vitendo, sawa sawa. Si Uislamu wewe, lakini bado ukikutana na watu, wewe watu wakikutana na wewe hata vile vile sio Muislamu wasema a'udhu billahi minash shaitani, huyu nini? Hapana, hiyo sio Uislamu, Uislamu wa vitendo. Kwa hivyo hivyo ndio tunawatendea wazazi wetu, tuwatendee wema zaidi ili tuweze kuwavuta katika Uislamu. Wallahu a'lam.
Watatu ameuliza asema, umesema mtu akiwa na shida akimbilie swala, aswali swala amwombe Mungu wake, lakini kuna dai mmoja amewambia kwamba shida uswali rakaa 100.
Mupate masomo pia kutoka walimu ambao kwamba wanaaminika. Ni kweli? Hiyo ndio sasa. Hiyo ni shida ya kusoma kutoka mtandao. Hizi mtandao walimu wako wengi sana. Sawa sawa, kila mzungumzaji wewe utasikiza, utapata shida. Kwa hivyo chagua Mwalimu wani atakusomesha. Sawa sawa. Kwa hivyo ukisoma kutoka walimu, huyo anazungumza swali, anatoka sehemu gani ya Kenya? Sio mwalimu huyo. Naongea yule ameuliza swali. Unatoka sehemu gani ya Kenya? Ndio hivyo. Western Kenya. Tuko na walimu wengi kutoka Western Kenya. Wasomi kabisa. In fact katika sehemu ambayo kwamba watu wamesilimu, hakuna sehemu ambayo kwamba hakuna walimu kama Western Kenya. Ni wasomi kabisa. Kuna maprofesa sasa, maprofesa katika mambo ya dini. Kwa hivyo walimu wako na kwamba hiyo masala sidhani kama ni sahihi. Mimi si mufti, lakini masala ya kusema kwamba lazima mpaka uswali sala 100, hiyo ni kidogo sidhani kama ni la sawa. Dini yetu ni upesi. Sawa? Inna dina yusru, dini yetu ni sahali, hakuna ugumu katika dini. Utasoma la yukallifu Allahu nafsa, si ndivyo? Swali kadri unaweza, na Mungu anajua unaweza ngapi. Na sala zetu pia si salatu mutlaq, unaswali tu, mambo yetu ni balance, si ndivyo? Ukisema utaswali sala 100, raka 100 kwa usiku ama kwa mchana kidogo, kuna shughuli zingine pia ambazo kwamba equally important, sio? Kuna ibada pia ni ibada, kuketi hapa hivi ni ibada, si kweli? Tuna balance. Kwa hivyo hii si sawa, si sawa. La sawa ni ya kwamba inajulikana sala ngapi ya nafili ya fardhi ni ngapi unaswali, inajulikana. Ya sunna ni ngapi, usiku ni ngapi, zinajulikana. Mchana unaswali ngapi pia zinajulikana. Kwa hivyo zile sunna inshallah taala wakati wote unaweza kuswali, lakini zote zina taratibu zake, ambapo kwamba walimu tukiweza kushikamana na walimu tutaweza kueleza kufahamu vizuri sana. Shukran lak. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanashaka kuhusu dini, uliza wale ustadhi ambao wako katika makamite Ustadh Lithome ili aweze kutupambia pia yale ambayo ametutengea.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakuna microphone. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nawashukuru kwa kujibu kwa hiyo sauti. Kuna sehemu nilienda juzi, siwaambii ni wapi, unaamkua watu wana salamu alaikum, sauti hazitoki. Nikawauliza ni kwa nini? Kwa sababu ya saumu. Kwani saumu ni mzigo? Kwanza tunafaa kupeana pole kwa saumu ama hongera kwa saumu? It's very good. MashaAllah, this is very good. I'm so happy. Saumu haikuja kutufanya tuwe weak, imetufanya tuwe strong, ama sivyo? Tuwe na nguvu na tufurahie. Kwanza kabisa nashukuru kwa hiki kikao na tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuunganisha hapa. Alafu tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza katika hii dini, dini ambayo haina kabila ya mtu, na sisi sio Waislamu kwa sababu ya kabila letu. Ingekuwa dini ya Uislamu ni kwa sababu ya kabila, Abu Lahab alikuwa ni mjomba wa Mtume, ami yake, ndugu ya baba yake. Angekuwa mkubwa, angekuwa Mkikuyu tungeita idhemuni ni kana idhemunene. Angekuwa ni baba yake mkubwa ama baba yake mdogo, lakini alikuwa ni ndugu ya babake, lakini amekufa katika ukafiri. Ingekuwa dini ni kwa sababu ya Uarabu, Waarabu wote wangesilimu, lakini kuna Waarabu walikufa wakiwa katika ukafiri. Ni dini ya watu wote, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu nikiona baadhi ya watu ambao wamesilimu na Mwenyezi Mungu amewaongoza wamekuwa ni wasomi wakubwa, nasema alhamdulillah, hii ni dini ya kweli. Huyu aliyesimama hapa nilipokuwa naingia ni mdogo wangu kwa umri, lakini mkubwa kwa masomo, ni Dr. Salim Karari.
Na mimi nafurahi sana anapobeba hilo jina Karari, nafurahi sana. Angeanza kujiita hapa Salim Muhammad Abdul Hamid, watu wangechanganyikiwa, lakini amebaki na jina Salim Karari. Na kuna mwingine pale pia Ramadhani, jina lake la pili la Kikuyu amelihifadhi, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Kuna Aisha nani? Ustadha Aisha nani? Wangari. Kuna Aisha Wangari. Hivyo ndivyo inavyotakikana kuonyesha kuwa hii dini ni ya watu wa makabila yote. Nataka kuwauliza swali na mnijibu pande zote mbili. Adam alayhi salam ndio mwanadamu wa kwanza, ama sivyo? Alikuwa kabila gani? Mtu mmoja ainue mkono juu aniambie kabila yake. Kabla tujaingia rangi yake, tunataka kujua kabila yake. Alikuwa kabila gani Adam? Hatujui. Sijauliza dini tafadhali. Sijauliza dini, nimeuliza kabila. Na nataka majibu kutoka huku, sio huku. Haya. Alikuwa kabila gani? Okay. Na ni muhimu tujue kabila lake. Is it important? Haya. Rangi, alikuwa rangi gani? Na usiniambie habari ya picha zile mnaona, mtaniambia nani alikuwa na kamera akampiga. Alijipiga selfie akatutumia. Hatujui rangi yake, ama sivyo? Very good. Kwa hivyo hatujui kabila, hatujui rangi yake, na hizi picha tunadanganywa nazo, sijui nani alipiga selfie hizo. Ni wao wanajua kule walitoa, ama sivyo? Haya, tunabakisha kitu kimoja sasa. Alikuwa dini gani? Na nataka majibu kutoka huku, wao wako huku mbele, tafadhalini. Kwanza alikuwa na dini ama alikuwa hana dini? Hana dini. Kafiri, alikuwa ni kafiri. Adam alikuwa ni kafiri. Alikuwa anamjua Mwenyezi Mungu ama alikuwa hamjui Mwenyezi Mungu? Alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu ama alikuwa hamwabudu? Kwa hivyo alikuwa na dini, hakuwa na dini? Halo. Huko tumesema hakuwa na dini, eh? Lakini anaabudu Mwenyezi Mungu. Haya, tuje huku. Adam alikuwa anamjua Mwenyezi Mungu ama alikuwa hamjui? Alikuwa anamwabudu ama hakumwabudu? Alikuwa na dini gani? Haya, hao wamesema Uislamu. Okay? Wacha tutatue hili tatizo. Kwanza tumekubaliana hakuwa mpagani, he was not a pagan. Hakuwa kafiri, alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu. Tumekubaliana hapo. Lakini alifuata dini gani? Hapo ndio hatujapata jawabu. Sawa? Na je, nikija niseme alikuwa Mkristo, utanijibu nini? Nikisema alikuwa ni Mkristo, utanijibu nini? Mimi najua kuna watu wa muhadhara hapa, bingwa wa muhadhara yuko hapa leo, nyamaza tu, acha ijibiwe huko. Ramadhani Ramadhani Kuria, wewe leo usizungumze, ni watu wako, wanafunzi wako leo ndio wanazungumza. Okay? Tukisema alikuwa Mkristo, Ukristo wanaodai umeletwa na nani?
Nabii Isa.
Isa. Nani amezaliwa mbele, Adam ama Isa?
Adam.
Inawezekana Adam awe ni mfuasi wa Yesu.
Yes.
Kwa hivyo Ukristo umeanguka, ama sivyo? Hakuwa Mkristo. Tayib, na nikisema alikuwa Myahudi, utajibu nini?
Hakuwa.
Wayahudi wanamfuata mtume yupi? Musa, si ndio? Very good. Musa na Adam, nani amezaliwa mbele? Inawezekana Adam amfuate Musa. Uyahudi umeanguka. Tumebaki na nini sasa? Bado ngoja ngoja. Ukisema hivyo na mimi nikiwa Mkristo nitasema Uislamu umeletwa na Muhammad, although sio kweli. Uislamu umeanza tangu mwanzo, ama sivyo? Very good. Mnataka kujua dini yake ni ipi? Mtanipa nini nikiwaambia? Mungu atanizidishia. Haya, amin, amin ya Rabbi. Adam dini yake ilikuwa ni dini ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Alijisalimisha kwehea na kwengai. Hiyo ndio dini yake. Mmekubaliana na mimi? Mmekubaliana na mimi? Mwenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu anaitwa nani? Kwa hivyo dini ya Adam ilikuwa ni, tumekubaliana. Very good. Kwa hivyo tunashukuru kuwa tuko katika dini ya Adam.
Dini ya kujisalimisha kwa nani? Kwa Allah. Na nani ametuongoza kwa hiyo dini? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda sana ami yake awe Muislamu. Alikuwa na huzuni sana kumwona bado anaabudu masanamu, akatamani aingie katika Uislamu. Jamani, kama huko nyuma kuna mazungumzo, mwalimu akizungumza upenda watu wasikize tu tafadhalini. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe hutamuongoza umtakaye. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe hutamuongoza unayemtaka, Allah ndiye anamuongoza. Kwa hivyo sote hapa, nani ametuongoza tukaingia katika Uislamu? Alhamdulillah, alhamdulillah. Very good. Kwa hivyo na dini hii haina kabila. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na kabla yake Mwenyezi Mungu anatuambia kutuonyesha hii dini na wanadamu, Mwenyezi Mungu ndio amependa tuwe tofauti tofauti. Sura ya 49 inaitwa Suratul Hujurat, aya ya 13, Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayuhan nas, enyi watu. Hajasema enyi Waislamu, enyi watu wote, mpaka Trump anaingia ndani yake. Enyi, ama si mtu ameingia ndani yake. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumeomba kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Huyo mwanaume ni nani? Sijasikia vizuri. Mwanaume huyo ni nani? Na huyo mwanamke ni nani? Walikuwa rangi gani? Hatujui. Very good. Lakini angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Imagine hizi rangi zote, Wachina, Wazungu, Waafrika, makabila yote yametokana na hao watu wawili, ama sivyo? Waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Wale ambao ni Wakikuyu hapa ni watoto wa Adam ama si wa Adam? Wajaluo, Waluya, Wamasai, sote ni wa Adam, ama sivyo? Lakini rangi mbalimbali, si bahati mbaya, ni Mungu alipanga hivyo. Akasema litaarafu, ndio mjuane, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mchina anatujengea barabara, huyu ni Trump ni mzungu, ili kujuana. Lakini ni upi bora? Ni kabila gani Kenya? Ni kabila gani bora kuliko zingine? Ni kabila gani bora? Kwa ndio nataka kusikia bora kuliko nyingine. Sijasema dini, kabila. Ni kabila gani bora kuliko zote? Huyu anasema Mluya ni Mluya huyu. Ukiuliza Mkikuyu naye atasema Neidwe andua Murima, ama sivyo? Na ukiuliza Masai utasema ni sisi, hata Nairobi ni yetu zamani, ama sivyo? Ukienda Coast atasema sisi pwani, sisi ndio bora kuliko wengine. Msomali atasema mimi Msomali ndio bora. Mwarabu atasema mimi Mwarabu ndio bora, ama sivyo? Muhindi atasema mimi ndio bora, huoni nywele zangu zimeteleza. Mwenyezi Mungu akafunga hiyo chapter, akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiniletee na kabila lako, ati mimi kabila yangu. Unatuona sisi kabila yetu, hakuna kabila bora kuliko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alijua kuna watu watajifakhirisha kwa kabila zao au rangi zao. Na hapo akina mama nitakuja kuwauliza kama Uislamu unakubali mtu kubadilisha rangi yake. Ngojeni mtaniambia baadaye kidogo rangi yake. Mtume akasema la fadla lil arabiyin ala al ajami, hakuna ubora wa Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu. Alafu angesimamia hapo, watu ambao si Waarabu wangejifikiri wao ni bora, wakaambiwa wala lil ajami ala al arabi, na hata pia asiyekuwa Mwarabu hana ubora juu ya Mwarabu. Kullukum min Adam, nyote mmetokana na Adam, na Adam ametokana na nini? Ametokana na very good. Kwa hivyo story ya mtu kujihisi yeye ni bora kuliko wengine, hiyo story imeishia hapo. Very good. Haya, watu weusi, unaona nani aliwaumba? Nani aliwaumba watu weusi na weupe na wale wa yellow? Unaona rangi nyeusi ni bahati mbaya ama ni mipango ya Mwenyezi Mungu?
Sasa kwa nini watu wanajibleach basi? Unabadilisha kwa nini? Si unaona hapo ni kupigana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu Uislamu umekataa nini? Mtu kujibadilisha rangi yake, ama sivyo? Are you not proud of your color? You should be proud of your color, ama sivyo? Na nywele ngumu ngumu, nani alipeana? Halo, nani alipeana nywele ngumu ngumu? Kuna makosa, unaona ni accident ama ni mipango ya Mwenyezi Mungu? Kama Mungu amekupatia steel wool, kaa nayo, acha kuvaa nywele za kubandika bandika, ama sivyo? Kina mama, ni haramu kuvaa nywele za kubandika, eh? Lakini kuzipaka mafuta na kuzinyorosha vizuri, alafu uzifunike vizuri, hakuna shida. Shida ni kwenda kuvaa nywele za watu walikufa. Nywele za makaratasi kichwani ni haramu, imekatazwa. Wewe kubali ile nywele Mungu alikupatia, sawa? Na huyo anakupenda, wacha akupende na hizo nywele zako. Kama ni steel wool, ni steel wool, sawa? Unanyorosha nyorosha. Na rangi, si amekupenda na rangi yako hiyo hiyo, ubaki na hiyo rangi. Very good. Kwa sababu tunazungumzia habari ya watu wa kusilimu, acha niwaambie. Okay, mimi sikusilimu na sikuzaliwa katika Uislamu. Sikusilimu na sikuzaliwa katika Uislamu. Wazazi walisilimu nikiwa mdogo, kwa hivyo nikafuata. Nataka kuambia kitu kimoja. Mtu anaposilimu kwanza, haina maana kuwa wewe umetoka kwa kabila ile ulikuwako. Na ndio sababu I'm very proud of Kuria. Bado yeye hata ukimsalimia karibu atalete fashion ya kusalimiana na Kikuyu tu. Hata asalamu alaikum, baada ya kusema salamu alaikum, ngadho shia ngadho thayo wa ngai uhoro nawe. He's very very proud Kikuyu Muslim scholar Kuria. Garari siku moja ndugu yake alifariki. Kuna ndugu yake mmoja alianguka kutoka kwenye mti akafa. Tukakubaliwa kwenda kumzika kwao shambani. Wakristo wakajazana pale tukizika. Salim akasimama anataka kuzungumza Kiswahili, nikamwambia hakuna ruhusa kuzungumza Kiswahili hapa. Tunajua wewe unasomea Saudia, unajua Kiarabu, unazungumza Kiswahili, Kizungu utazungumza Kikuyu. Okumaririana Gikuyu mundu. Ama sivyo Salim? The message is this. Baada ya wewe kuwa Muislamu, haina maana you don't belong to your tribe. You still belong to your tribe. Ama sivyo? Mimi I'm still a Masai. Bado ni Masai tu hata nikiwa hivi. Na si accident, ni Mungu aliniumba hivyo. Ama sivyo? Ama alikosea Mwenyezi Mungu? Wewe ambaye ni Mkikuyu, Mwenyezi Mungu alikosea? Wewe Mjaluo, Mwenyezi Mungu amekosea? Majina yako yabaki hivyo hivyo, lakini pata jina la Kiislamu. Kitu kingine ambacho nataka kuambia, naweza kuwapigia stori nyingi, lakini wacha nimalizie haraka. Usikate kizazi chako kwa sababu wewe ni Muislamu. Na nitawapa kisa cha mmoja katika sahabiyat. Sahaba ni mtu ambaye alimuona Mtume na akamwamini. Sasa nazungumzia sahabia wa kike, binti ya Abu Bakar. Abu Bakar ni yule kiongozi alichukua uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Binti yake mmoja Aisha radhiallahu anha alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna binti yake mdogo anaitwa Asma binti Abi Bakar radhiallahu anhuma. Asma mama yake ni mwingine, hakusilimu, anaitwa Qutailatu bintu Abdul Uzza, hakusilimu. Baba akamwacha Makka, wakafanya hijra wakaenda Madina. Mama ni mama tu, akatamani kumtembelea binti yake, akaja na zawadi, zabibu na vitu vingine, anataka kumwona. Bado ni kafira, anaabudu masanamu. Binti yake ni Muislamu. Asma akawa na wasiwasi, vipi nitamkubalia huyu anitembelee na ni kafiri? Vipi nitakubali zawadi kutoka kwake? Akaenda kuomba ushauri. Na wewe pia, ikiwa kuna jambo la Uislamu hujui, tafuta ushauri. Na usitafute ushauri kwa mtu kwa sababu tu amevaa kanzu, anaweza kukwambia uswali rakaa 1000 hapa. Tafuta mtu ambaye amesoma vizuri. Unasikia? Akaenda kwa dadake Aisha akamwambia, niulizie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimpokee mamangu au nipokee zawadi kutoka kwake au nikatae? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, akasema, Swili ummaki, swili ummaki, unga kizazi na mama yako, unga kizazi na mama yako. Ikateremka aya itasomwa mpaka siku ya Kiyama kuhusu hicho kisa, na ndio wewe na mimi tunafaa kuwa hivyo. Aya katika Suratul Mumtahana inasema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ni tafasiri. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika Mwenyezi Mungu hajawazuieni nyinyi kwa wale ambao hawana vita na nyinyi katika dini. Mama yako hapigani na wewe kwa sababu ya dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, hajawafurusha kutoka kwenye makazi yenu. Antabarruhum, watendeeni wema, watendee wema. Hawana vita na sisi katika dini, hawajatufurusha katika makazi yetu. Lazima tuunge kizazi na tuwafanyie wema. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanyia watu wema. Kwa hivyo, kwa kuwa mtu amekuwa Muislamu, usikate kizazi, waonyeshe uzuri wa Uislamu, wacha waone tofauti, na akikuuliza mwambie hii ndio dini yangu inasema hivyo, kwa sababu kuna watu wakisilimu anakata mpaka anaita hawa makafiri. Kuna kijana alisilimu siku moja, namuuliza habari ya babako, au makafiri sijui vile walivyo. La haula wala quwwata illa billah. Ukishasilimu yeye ni mzazi wako ama si mzazi wako? Ndani ya Qur'ani tunaambiwa wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kana wao hapa duniani. Mwisho kabisa, najua katika mitihani ambayo mnapitia, kwa sababu hata mimi nilipitia, kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Kuna tofauti ya nini na nini? Rudieni tena, tofauti ya Waislamu ni wafuasi wa dini ya Uislamu, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, sawa? Mara nyingine, na najua inatokea, labda Muislamu fulani amekumistreat, amekufanyia vibaya, labda amekufanyia madharau, amekutukana. Na ukiwauliza hawa wote, hakuna ambaye hajapitia mtihani. Na huu mtihani hautokani na Uislamu, ni Muislamu. Tafadhali na kuomba usiuchukie Uislamu kwa sababu ya Muislamu, kwa sababu kuna Waislamu walevi, ama sivyo? Uislamu umemfundisha kulewa. Kwa hivyo huo si mfano mzuri. Kuna Waislamu ambao hawafuati dini, kuna Waislamu anakwenda kinyume na dini. Kwa hivyo usiuhukumu Uislamu kwa kumtizama Muislamu, uhukumu Uislamu kwa mafunzo yake. Na ndio sababu hii ni dini ya kusoma, ya kujifundisha, na hakuna mipaka ya kusoma. Tusomeni ndio tuweze. Hii dini huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kusoma. Na alhamdulillah ni wakati ambao Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha mbalimbali, imefasiriwa, vitabu vimeandikwa, kuna mitandao, kuna masheikh, kuna idhaa kama Iqra imefundisha watu wengi sana tangu ilipoanza. Watu wanapiga simu wanajifundisha. Jifundishe dini ya Kiislamu, na pia ujue ni dini ya tabia, ni tabia. Isiwe tabia yangu kabla sijawa Muislamu na baada ya kuwa Muislamu hakuna tofauti. Ni lazima kuwe na tofauti ya tabia, kwa sababu hii ni dini ya akhlaq, ni dini ya tabia. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuongoza katika hii dini ambayo ni nidhamu kamili ya maisha. Mitihani itakayokupata fanya subra, lazima tufanye subira, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutufundisha subra. Hii kungoja kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, si lazima subra? Inahitaji subra ama haihitaji subra? Kwa hivyo fanya subra hata ukipata mitihani kwa sababu umekuwa Muislamu, subiri, mwachie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wangu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika safari yetu katika Uislamu. Semeni amin. Yule mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee. Mwenye maradhi Mwenyezi Mungu ampe shifa. Wale ambao hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri.
Na wale ambao hawana wake, Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri. Wale ambao hawana ilmu, Mwenyezi Mungu awape ilmu ya kuwafaa hapa duniani na kesho akhera. Wale ambao hawana mapato, Mwenyezi Mungu awasahalishie mapato ya halali. Mwenyezi Mungu atupe mema hapa duniani na mema kesho akhera, na tuepushe na adhabu ya kaburini. Mwenyezi Mungu, tunaomba ndugu zetu ambao hivi sasa wanadhulumiwa na mataifa makubwa makubwa, Mwenyezi Mungu awanusuru. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu Palestini. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu kule Gaza. Mwenyezi Mungu awanusuru Waislamu mahala popote ambapo wanadhulumiwa. Mwenyezi Mungu vile alivyomwangamiza Firaun, awaangamize mafirauni wa ulimwengu huu hivi sasa. Mwenyezi Mungu apatie Uislamu ushindi ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thayu wa mwathani ukorwo na inyuothe. Simjibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah. Naam.
Unajua nini? Pana kitu moja hapa nimeweza kujifunza pale, yani pale ambapo shekhe yani ametoa dua akafika pale kwa wake na akasema ana wanawake, nimeona ndugu yangu ako na mke, lakini badala ya kusema amin kwa sauti ya juu akicheka.
Ndio. Sana sana. Ambao hawana Mungu awape wake wa kheri. Hiyo ndio katika dua ambazo zinapendwa, basi hiyo mashallah. Haya, tutaruhusu maswali mawili tu kwa Sheikh, moja huku moja, kwa sababu Sheikh ana haraka sana, lakini pia katika kutabaruk Sheikh ameelezea, na sisi si wasomi si mashekhe, lakini tunapata kuibaiba kutoka kwa zile darasa zao.
Naam.
Amezungumza swala hili la Waislamu na kutokuwa Waislamu.
Kutoka Waislamu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu anayetuletea hii nuru ambayo leo mumeipata, yeye mwenyewe alilelewa na mtu ambaye si Muislamu na ni damu yake, ni damu yake kabisa, na alitamani sana Mtume yule bwana awe Muislamu, na akaenda naye mpaka dakika ya mwisho, mpaka akateremshiwa aya.
Sallallahu alaihi wasallam. Si Waislamu. Naam.
Mwenyezi Mungu akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Kwa hivyo hiyo ni moja. Mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake huyo na Khadija huyo ambaye ni Ummul Mu'minin, akimuoa hakuwa Muislamu.
Naam. Waislamu.
Manake tuambiwa wa awwalu man aslama, mtu wa kwanza kuislimu, mtu wa kwanza kuislimu baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kutumwa ni nani?
Na Khadija.
Nana Khadija. Kwa hiyo aliolewa akiwa si Muislamu, na wako wake wengine aliwaoa si Waislamu, wengine walikuwa ni Mayahudi na wengine walikuwa ni Manaswara.
Si Uislamu. Naam.
Lakini hiyo ni amri, hatuwezi kuingia sana kwa sababu yeye mtume kuoa huwa ni amri kutoka kwa Allah, ashaambiwa nenda kamuoe fulani pale. Haya, bismillah, swali upande huu wa huku.
Swali.
Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu hapa, tukiwa sisi ni watu wa kusilimu, naomba Sheikh atusaidie kujua ndoa ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Bi Khadija ilikuwa vipi? Nani alisimamia nikaha? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, chini swali. Sasa ndio mtaja Khadija ni mimi tu, lakini swali umenifurahisha kumlekezea Sheikh swali.
Bado mambo
Huyu ni Sheikh msomi mkubwa sana, Fadilatu Sheikh Ibrahim Lethome hafidhahullah. Amefanya vizuri kumuuliza yeye, mimi ndo nilomtaja Khadija.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali alipouliza mwenzetu pia nitauliza swali. Kama mfano umesilimu na mkeo hajasilimu katika mfungo wa Ramadhani, je, aruhusiwa kuandalia iftar na suhur? Wa assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina mama tungoje kidogo kwa sababu.
Wakati ule ulikuwa ni wenu, sasa wacha wajibiwe, kisha tutawapa bonus, lakini kwa sababu mkuja wengi mashallah.
Kuna mengine kama hii ya nani alisimamia nikaha ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ami yake Abu Talib alikuwa pale na wengine, Salim Karari na wengine watajibu details. Naam, Habsha tajibu. Haya, hii mambo ya mke ambaye hajasilimu, wewe umesilimu, yeye hajasilimu. Je, akikupikia chakula saumu yako inaathirika vipi? Kwanza sijui kama mmenotice Ustadh Kuria, vijana wengi hufunga nikaha kabla tu ya Ramadhani, wanakaa kamwiste ambao ni haramu. Ramadhani ikikaribia wanafunga nikaha. Ukiuliza ni kwa nini, ati ndio akinipikia uji ya Ramadhani ikubalike. Yaani muhimu ni Ramadhani ama ni watu kutozini. Kwa hivyo sawa ni watu waingie katika ndoa ya kisawasawa, na sio kwa sababu ya Ramadhani, kwa sababu ya wakati wowote ule. Sasa tuje hapa, umesilimu, Mwenyezi Mungu amekuongoza, umesilimu, mke wako bado hajasilimu, akikupikia chakula, bora chakula kiwe ni halali. Nataka kuuliza hivi, ukienda kwenye hoteli ya mtu ambaye si Muislamu, ununue chakula ambacho ni halali, ukikila hicho chakula, saumu yako imeharibika? Bora chakula kiwe ni halali. Lakini kuna kile ambacho Mwenyezi Mungu angependa zaidi, kwa sababu wewe umeingia katika Uislamu, vizuri ni nyote wawili muingie katika Uislamu, msiwe na uhusiano ambao una shaka. Kuna watu wengine wanasema kwa vile Qur'ani imetukubalia kuoa Wakristo, watu wamechukulia kuwa naweza kufanya hivyo. Nataka kuuliza hivi, ukikaa naye pale nyumbani amue anaweka mti wa Christmas siku ya Christmas, utamzuia? Atakuwekea mti wa Christmas. Jumapili anabeba mtoto wako anaitwa Abdurrahman, anaenda naye kanisani huko ku praise the Lord, utamzuia? Kwa hivyo mtoto wako Ramadhani atakuwa na praise Lord the Lord huko kanisani. The best thing ni kutoa, na akiamua anataka kula nyama ya nguruwe, utabuziwa na midomo imekula nyama ya nguruwe. Yes, kwa sababu atakula nyama ya nguruwe na atakuja atakupa hiyo midomo wewe. So the best thing actually ni uishi na Muislamu mwenzako, jaribu kumshawishi mwenzako, kumconvince mwenzako, kumzungumzia vizuri ili aweze kukufuata. Najua kuna wanawake wengine wana matatizo makubwa sana, amesilimu mume hajasilimu. Kama sasa nina mmoja, sitaki kusema ni kutoka wapi, mnaweza kumjua. Yeye amesilimu, mume bado hajasilimu. Mume amesema wewe kaa na dini yako, lakum dinukum, na mimi na dini yangu. Sasa hapa kwanza wanashindwa, wakikutana, je, kile kitendo kinakubalika Kiislamu? Hakikubaliki. Kwa hivyo kunakuwa kuna uzito sana hapa. Kwa hivyo vizuri ni watu wajaribu kuzungumza na unamshawishi mwenzako kwa njia nzuri, kwa hekima, aweze kukufuata, nyote muwe katika Uislamu, ndivyo inaweza kuwa sawa. Kwa hivyo wewe mwenye kufunga nikaha kwa sababu ya kupikiwa uji, funga nikaha kwa sababu ya kuogopa zina, sio kufunga nikaha kwa sababu ya uji wa Ramadhani. Uji unaweza hata kununua mahali popote, hata umepikwa na mtu mushrik, lakini madamu ni uji wa halali utakunywa, madamu ni chakula cha halali utakula. Kwa hivyo sana tuangalieni uhusiano ambao unamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nani alikuwa shahidi katika nikaha ya Mtume? Dr. Salim Karari na wenzako unaweza kutufanyia hiyo insha Allah.
Naam. Wanawake mtatuia radhi kidogo kwa sababu ya dharura, lakini tupate kwa mukhtasar jibu la ndoa ya Nana Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo, kisha tuendelee kwa haraka upesi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Mwanzo nataka mufahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kuoa yasema tu yule ni mke wangu, hakuna mtu amfungia yeye nikaha. Kwa kokote pale anapokwenda, akiwa ameamua leo amependa mahali fulani na yataka kuoa, basi yeye ndo amri, akishasema ndo ishakuwa mke wake, hakuna nikaha. Hiyo ndo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alafu pengine kwa kufafanua, Ndoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni amri kutoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu ndio humtuma akamwambia nenda ukamoe mwanamke fulani. Ama swala la Khadija, ukisoma katika sera, na by the way haina mahari, ndoa za Mtume hazikuwa na mahari zote, lakini kwa Nana Khadija yeye kwa mujibu wa sera, yeye ndiye alimpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam kutokana na sifa zake za uaminifu na kazi yake alivyokuwa akifanya, kwa sababu Rasul aliandikwa kazi na Nana Khadija. Sasa ile kazi ilipokuwa ya shamiri, ndio Nana Khadija akampenda. Ndio yeye ndo alituma posa, by the way, yeye ndo alimpenda Mtume na akasema ataka kuolewa na Mtume, lakini na Mtume naye akapewa ijaza na nani? Na Allah. Na Mtume alikuwa hatoi mahari, Mwenyezi Mungu ndio alikuwa, na hakuna nikaa anayesimamia nikaa hakuna. Na Nana Khadija alikuwa ni mke mkuu, na mke mkuu hakutakani walii. By the way, babake alikuwa hai, mzee Khuwaila, na kuna mjombake yule ambaye yuko sana katika sera, yule ndiye aliyemtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani watu wa dini ya haki watakuwa wanajua. Kulikuwa na mjombake ambaye Nana Khadija walikuwa ni Mayahudi. Na mjombake ndiye aliyemtambua Mtume kwamba huyu ni yule Mtume tuliyemsoma katika Injili kwa zile dalili zile. Kwa hivyo alikuwa na wazee, na kama tulivyosema ndoa ya Mtume haina mahari na ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu aalam. Haya, Alhabib, naona kuna mazuri hapa yanaendelea, lakini orodha sio hiyo
Pana mengi. Yani pana mengi mazuri, alafu na pia kuhusu hilo swala la ndoa. Yani jua kuhusu, yani kama mtu uko na nia ya kujua mengi kuhusu hilo, ni vyema uchukue muda mzuri, kwa sababu yani ni sera kubwa ambayo inafaa mtu uchukue muda.
Sana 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 tena
Hawezi sema tu hapa tuangalie kuzungumzia leo kuhusu ndoa za Mtume alafu tumalize.
haitoshi.
Alafu na kisha pia hatuwezi tukajifananisha tukasema pia mimi nataka nioe kama yeye. Yeye ilikuwa ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kuna katika moja ya ndoa zake kumuoa Umu Salama kulikuwa na kizaazaa kikubwa. Amri ilikuja kutoka kwa Allah, akaambiwa nenda Muhammad ukamuoe Umu Salama ambaye alikuwa ni mjane wa Abu Salama ambaye ni sahaba. Alipofuatwa akaambiwa kwamba hapa kuna amri. Umu Salama alikataa kwanza, alisema, manake alikuwa akisema siwezi kupata mume kama Abu Salama, siwezi. Hiyo ndio ilikuwa challenge aliyoitoa, siwezi, kwa jinsi Abu Salama alivyokuwa mwema kwake. Lakini Mwenyezi Mungu kumuonyesha kwamba kuna kiumbe bora zaidi ya Abu Salama, ndio akamdekeza Mtume, lakini alikataa na akakataa.
Naam.
Mtume akamwambia ni amri na lazima nikuoe kwa sababu Allah ameamrisha. Sasa baada ya kwenye ndoa ndio akafahamu, akasema oh, nilikuwa nimekosea, kumbe kuna mtu ambaye ni bora kuliko Abu Salama. Naam, kwa sababu ya wakati wazungumzaji wetu hivi sasa tutaenda nanyi nado nado,
Naam. Ehe.
Na hizo zote wametaja ni khususiyan linnabii, zilikuwa ni khusus kwa Mtume khalisatan min duni lmuminin, kuliko kwa waumini wengine. Kwa hivyo usiende ukasema na mimi pia kama Mtume nitaoa bila nikaa.
Sawa. Haji Shabani nasema pia mimi kama mtume. Jamani ndio. Kwa hivyo kwa sababu ya muda basi na kwa jinsi ambavyo tunajaribu kupeleka masaa, nitamuita Ummi wa Bomba na nitampa dakika 5 tu aweze kutupatia mawili matatu.
na ni dakika 5. Ukifika tu kwenye kwanza, sasa hivi ushaitwa, tunaanza kuhesabu wale wazungumzaji wetu hivi sasa, utakayeitwa tunakuhesabu. Sasa kuna matatizo ya problem hapa. Anyway, hapajaharibika neno, atashika maiki mbili. Naona kama mmoja ashapita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mtaniwia radhi, tunajaribu kufuata etiquette kidogo. I'm more comfortable kuongea na wanawake hii side, ndio maana nimesema mniallow niongee huku. Kwa majina naitwa Umi wa Bomba. I've been given 5 minutes. I don't know what I can say in 5 minutes. But mi ni mtu nimesilimu, alhamdulillah, in January nilimaliza 20 years in Islam. I've been a Muslim for 20 years. So I'm saying that to encourage you because najua kuna watu hapa maybe wamesilimu just a few months, a few days, Nilikuwa kama wewe. Kuna siku nilichukua shahada and I was an hour in Islam, but alhamdulillah now I'm 20 years in Islam and still counting. Mwenyezi Mungu aturahisishie. In the 5 minutes, I think one of the challenges the sheikhs have mentioned is my family is still not Muslim. Hakuna mtu amenifuata bado, but hidayah ni ya Mwenyezi Mungu, sio? Hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, familia yake yote hawakumfuata. So that's what keeps us going. But what the sheikh said, what I can advise you, please be the best version of a Muslim that they will ever encounter. Sawa? Wewe ndio kuwe Muislamu mwenye familia yako will refer to when they are thinking about Islam. I'll use my example. Nyumbani, wakisikia kitu chochote about Islam, huwa wanasema hapana, hebu uliza Umi. Hebu uliza Umi kwanza. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? Sio? Because it means first, vile mashehe walituambia, you have to go and learn Islam. Islam haina shortcut. Lazima uende ufanye classes za reverse. Mimi nikisilimu, those are 20 years back, eh? Jamia in town, they have reverse classes. Nilifanya classes za Islam for 2 good years. I stopped everything. Of course, I was working then, but nilienda classes za weekend. On Saturday kama leo nikimaliza tu kazi, and I was working on Saturday. Nikimaliza dhuhur mbio mpaka Jamia. 2 to 4 on Saturdays. And then on Sunday, 9 to 4 for 2 good years. So niliambia my family mambo mengi sasa sitakuwa. Sijui harusi, sijui tunaenda wapi, I will not be there. Yes, mambo ya matanga na ugonjwa, that one you cannot excuse yourself. But that commitment to learn Islam for 2 good years inakupatia foundation, inakupatia confidence. When I start talking about Islam to my non-Muslim family, they don't want me to stop. Why? Because I'm speaking from a place of knowledge. I'm not speaking emotionally. Na vile mashehe wametuambia kama umesoma dini, ukienda nyumbani, even your words, you know how you refer to your family, utajua vile unawaambia. Huwezi enda home unaambia watu kafiri nyinyi. You can't. Huwezi enda nyumbani ukasema chakula yenye imepikwa mimi siwezi kula because nyinyi ni watu mmepotea. You can't. Unaongelesha kwa uzuri. What I do, and maybe to finish, the minutes are very few. When I'm talking to my family about Islam, I like using what we have in common, then I will explain where we depart. Sio? So mi huanza na story ya, see, I was Catholic, my family is Catholic till today. Mi huanza na story ya Mariam ama Isa alayhi salam, Yesu, sio? Kama ni Christmas, I'm at home, wanasema oh, Yesu amezaliwa sijui nini nini nini. Nawaambia mnajua nyinyi mnaanza na Yesu kuzaliwa tu, wacha mimi niwaambie Uislamu. Uislamu hata huanzi na Yesu. Uislamu unaanza na mama yake, hata si mama yake. Uislamu unaanza na shosho yake. Islam explains the grandmother of Isa. Anaitwa nani? Mwenye tumesoma? Alikuwa anaitwaje? Kwa sura gani kwa Quran?
Ali Imran.
The chapter in the Quran, Imran, kama hatujasoma, please find time and read about it, because when you read Surah Imran na usome Surah Mariam, you'll be very knowledgeable ukikaa na watu wenzako wenye si Waislamu, wenye ni Wakristo. So nawaambia shosho yake aliomba dua akasema, Mwenyezi Mungu, niko na mtoto na huyu mtoto I'll dedicate this child to serve you. Sio? Alifikiria atazaa mvulana. Akizaa kumbe amezaa nani? Akizaa ni mwanamke na anaitwaje? Mariam, sio? Sasa the miracles, I'm explaining to my family who are not Muslims. Sawa? Nawaambia sasa grandmother ametoa dua, Mwenyezi Mungu amemjibu, lakini hajampatia mvulana, amempatia nani? Msichana. Huyo msichana ndio Mariam. Ah, okay. Catholics, they respect Mary. Mpaka wako inaitwa the Legion of Mary, sio? So wananiambia, oh, kumbe nyinyi pia mnaheshimu Mariam. Naambia yes. There's even a chapter in the Quran called Mariam. Nyi Biblia niambie mwanamke mgani ameitwa jina lolote kwa Biblia. So you see how we are engaging. We are not engaging at na wa dismiss. I'm appealing to their intellect. I am appealing to vitu zenye tunafana.
Inafanana. So we go on, nawaambia the miracle of Jesus in Christianity, sijui wangapi wenye mko wa Kristo, the first miracle of Jesus wanasema audhu billah, alifanyaje? Aliturn water into wine, sio? Nawaambia the miracle of Jesus in the Quran is not even water and wine. Nyinyi mlichelewa. The miracle of Jesus in the Quran, aliongea kama mto kutetea mama. Sasa hapo they don't want me to stop because that is not there in Christianity. So the tip I'm giving you, soma dini, have the knowledge. When you engage with your family or your friends, you start from vitu zenye mnaelewana. Alafu una throw in a question. So they will still come and ask you, wewe ulikuwa unasemaje ati Yesu aliongea kama mtoto? You see now I've created interest. So sasa ananisikiza. It doesn't matter whether atasilimu ama hatasilimu, but nimeingiza a thought in their mind. Aanze kufikiria kumbe Uislamu inaongea about Yesu. So the stories are many, but my encouragement is, if nothing else, enroll for classes. Penye huko kama kuna msikiti, kuna classes zinaendelea, soma. Ukisoma utaweza kusimama mbele ya watu, utaweza tetea hii dini na utakosea mtu yoyote. Because sometimes, and this happens a bit with some of us wenye tumelelewa kwa dini ya Uislamu, unaweza kuja with very strong language, then you offend the other person, sio? Ukikuja uambie mtu ni kafiri, atakusikiza. So what I tell people, kafir, jina kafiri just means you are an unbeliever, si ndio? So if I say my family is Catholic, na wauliza kama mimi si Mkatoliki mnaniitaje? Si mnasema sijaamini dini yenu. Mnasema I'm an unbeliever because I'm not a Catholic, nyinyi ni Wakatoliki. Sasa pia mimi nikikuita kafiri kwa Uislamu, it's just a language, inamaanisha hujapata dini ya Kiislamu, lakini si matusi. So I think in those short words, I hope I've said something yenye mtu anaweza beba imsaidie maishani. We are still around, maybe just Al-Huda Mosque, allow me. There's a program we run, inaitwa Embrace. Embrace is a program we put together a number of us who are Muslim sisters wenye tumesilimu. We want to activate such gatherings in mosques. Hatutaki inafanywa Ramadan and then we disappear for the next 12 months, tunarudi Ramadan. Hawa watu tutakuwa tumewapeleka wapi? So what we are doing is we want every mosque to have such gatherings. We call them coffee meetups. Very general discussions za watu wenye wamesilimu. Unakuja unasema story yako. Kuna mtu hapa amesema unaamka asubuhi unasema aki leo sijisikii kuswali, ama leo hii hijab imenibore sana, sitaki kuvaa. Ama your mother has said a very nasty statement and you're very upset. Utapigia nani simu? So when we have those gatherings, we want you to have someone mwenye unaweza pigia simu useme leo I need this help, I need this guidance. So tumeanza, tuko Jamia in town. We have Embraces in Jamia, Embraces on Adams, Ngong Road, in Parklands, in Darul Arkam, in Kileleshwa, in Fedha. So inshallah we'll see whether we can activate hapa in South B, hapa Al-Huda, and maybe somewhere in South C, and inshallah in as many mosques as possible, so that wherever you are, you feel comfortable, you know you have a support network. Unaweza enda ukasikiza darsas, unaweza enda kuongea na wenzako wenye wamesilimu. Sawa? So inshallah we'll see what will happen about Al-Huda Mosque, but we hope this is not the first or the last. We hope there'll be many like this. Asanteni, assalamu alaikum.
Alafu na pia mimi yani hapo nina ombi kidogo kutoka kwako, kama baada ya Ramadhani zapata muda wako just 30 minutes tufanye interview na wewe kuhusu safari yako katika Uislamu katika Huda TV.
Naam.
Hamna shida. That's part of dawa. So inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutafanya.
Asante.
Mashallah, shukran sana Ukhti Umi, sio? Sijui kwa nini sikulishika hilo jina na mimi na dadangu aitwa Umi. Mungu anirahamu.
Amen.
Tuna shekhe letu kipenzi chetu, mashallah, huwa hakosi. Mwaka jana tulikuwa naye hapa na miaka yote ya nyuma, lakini leo ana dharura ambayo hakuweza kuiepuka. Hiyo hakuweza kuwa nasi, lakini ana mwakilishi wake na si mwingine ni Fadilatu Sheikh Mbarak Awes hafidhahullah, atawakilishwa na al-Ustadh Eid Musiemi. Falyatafadhal ustadh. Alafu Eid anapomwakilisha shekhe letu, Fadilatu Sheikh Ramadhan Kuria, ukae tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ustadhi ndiye ni bosi wangu, lakini upande wa TV. Kwa hivyo katika upande wa TV sisemi kwa namwakilisha, ni kwa mimi nafanya jukumu langu. Alafu inshallah pengine ikiwa kauli itakuwa imeafikiana na shughuli zake, alhamdulillah, itakuwa ni kama wakala, lakini wacha niangalie nililopangiwa katika siku hii ya leo. Jina langu ni Idi Mosiemi na mimi ndio msimamizi wa Alhuda TV. Kwa wale wapenzi wa Alhuda TV, mnapoona vile vipindi ambavyo pengine ni vyenye kuweza kuwavutia na kuwafurahisha, basi nina timu yangu hapa hivi kuwatuleta vichwa pamoja na kuangalia ni mambo gani tuweza tengeza na kuwapangia Waislamu wote kwa jumla, ili tuwe ni wenye kuweza kutoa mafunzo na kuwafaidi na kuweza kufikia malengo ya chombo kama hiki TV, ambao ni kutoa mafunzo kwa Waislamu, pia kujaribu kuangalia mambo mbalimbali ambayo inakuwa ni yenye kutuhusu sote na kutupatia faida. Lakini nikizungumzia la leo ambalo limekuwa lenye kuweza kunisimamisha mahali kama hapa hivi, tuangalia katika vipindi vya wale ambao wamekuwa ni wenye kuweza kusilimu, na kutoka niambiwe kuwa kutakuwa na mazungumzo kama haya, nimejaribu kuna kichwa nikiangalia pengine ni kitu kipi hususan specifically tumekiandaa kwa wale waliosilimu, na kwa bahati mbaya ama pia kwa bahati nzuri ni kuwa hatuna kipindi kama hiki hususan ambacho kinalenga wale ambao wamekuwa ni wenye kuweza kusilimu, kuweza kuzungumza lugha ambayo wao wanaelewa. Unajua mtu anaposilimu ni kama kuhama amehama. Kama ametoka kwenye Ukristo, ile lugha ambayo atakuwa ni anaitarajia kuja kuipata katika Uislamu anatakiwa karibu na kile kitu ambacho alikuwa amezoea. Ukija katika Uislamu tunapotaka kumswalia Mtume, utasikia Uislamu anasema tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume. Naam, lakini ukienda pande ya Kristo ni Bwana asifiwe, sio? Watu wa dunia haki, watu wafuatilia, huo ni Bwana asifiwe, sio? Sasa kwa wale ambao wamesilimu pengine kidogo watachanganyikiwa, huyu mtume tunapotaka kumsifu itakuwa ni vipi? Ndizo lugha kama zile tunahitajia kuweza kuzijua. Kuna mambo kadha wa kadha utapata ukiwa unaposilimu ukawa Muislamu, hata pia ile lugha ni yenye kucheza chenga. Kitu ya kwanza unaposikia mtu amesilimu unajiuliza haswa nini huyo amefanya, ni kitu kipi special ambacho kimefanyika. Kwa Mkristo itakuwa ukisema amebatizwa, utajua ametumbukizwa kwenye maji ama ametiwa maji kwenye utosi. Je, katika kusilimu huko nini kilichofanyika? Na masala mengine kama hayo. Kwa hivyo ni kitu ambacho nimekuwa nikiweza kufikiria na kujaribu kuweza kujua ni jinsi gani tuweza kutatua swala kama hili, haswa upande wetu kama TV, pia kwa upande wa Iqra, na kuweza kuona vipindi kama hivi haswa ambazo ama ambavyo vinajaribu kuangazia wale watu wamekuwa wenye kuweza kusilimu. Hii inakuwa ni fursa ya kuweza kukaa na nyinyi, kuweza kusikia maoni yenu, pengine haswa ni kitu kipi ambacho kimekuwa ni chenye kuweza kuwabana zaidi ambacho mtatutarajia ama mtatutegemea tu kama sisi kwenye media tuwe ni wenye kuwasaidia kuweza kujua haswa ni kitu kipi kinachoendelea. Kuna yule ambaye amezungumzia swala 100 anapokuwa na matatizo. Je, information kama hii anaipata wapi na ilikuwa ni vipi mpaka akakuwa ni mwenye kuanza kufuatilia information kama hii? Sababu pia katika maisha, jinsi maisha yalivyo ni kuwa kile kitu ambacho unakifikiria sana ndicho utakuwa ni mwenye kuweza kupata jibu lake. Huyu amebanika, anataka kujua niko na shida kama hii, je, mimi kama Muislamu nafaa kufanya nini ili niweze kupata tatuzi lake? Sasa hapo hivyo ndipo pale majibu Ya sawa na yasiokuwa sawa kuwa ni yenye kuweza kuanza kupatikana. Kwa hivyo sisi kama Al-Huda TV na Muslim Media kama Muslim Media zingine kwa jumla, ni kuwa tunajaribu kuangalia jinsi tunaweza eza kutatua matatizo ambayo yanakumba watu mbalimbali katika umma huu wa Kiislamu. Kuna wanawake wana maswali yao, kuna pia na wanaume nao wana maswali yao, kuna watoto, kuna watu wazima, kuna watu mbalimbali. Kwa hivyo katika hizi sekta zote tunajaribu kuangalia jinsi tutaweza kuja na majibu, tutaweza kutambua maswali ambayo hawa watu wanayo, kisha tuweze kuangalia ni nani anayefaa katika upande wetu kuweza kujibu maswali kama haya kwa njia iliyokuwa nzuri na ya kueleweka zaidi. Ni kuwa kwa vile hatuna time ndefu sana, nafikiri itakuwa ni sawa mimi kuweza kukomea hapa hivi. Pengine ikiwa kutakuwa kuna swali linalohusiana na vipindi ama jinsi tunavyoweza kusaidiana, basi nitakuwa ni mwenye kuweza kupokelea maoni kama hayo na kujua vile nitakuwa ni mwenye kuweza kuyafuatilia, na kama itakuwa ni swali ambalo nitakuwa ni mwenye kuweza kulijibu hapa, basi pia itakuwa ni furaha yangu kuweza kuchukua nafasi kama hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, tabarakallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Sisi kule kwetu pwani husema fali unali, ama kweli mwakilishi amewakilisha.
Amewakilisha huyo, nakwambia huyo ndo bosi wetu.
Amemwakilisha na tumeifeel. Ni kama tulikuwa naye hapa kwa jinsi ambavyo maneno tuweze kupata manufaa haya kwa ajili ya ndugu zetu walioislimu inshallah.
Waliosilimu. Alafu na pia labda tu yani katika hilo nukta, labda kama pa ndugu zetu hapa ambao wangetamani stori zao ziweze kukuwa shared kwa TV, naomba sana baada ya hapa unipe namba yako, mimi nitakutafuta after Ramadhan tuweze kukaa chini tukasikize story yako, labda itampatia moyo mtu mwingine kule nje ambaye hakufanikiwa.
Sana sana
Kwa hivyo wawe waume au wake, ungependa story yako labda tuweze kuipatia kwa watu wengine kupitia TV, naomba ni namba yako after hapo utanipa tu.
sana. Inshallah baada ya hapa, hiyo ni fursa kubwa sana. Haya, tunamaliza kikao chetu kwa kumwalika shekhe mkubwa na dai mkubwa katika harakati hizi hasa za kuwaislimisha ndugu zetu ambao walikuwa bado hawajaiona ile haki na wakaiona, alhamdulillah, na ndio tunamkaribisha hivi sasa.
Naam. Sheikh Ramadhan Kuria, karibu sana. Takbir.
Alafu takbir ya Huda TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yani nimekuja tu yani ile kukuangura ukoko kwa sababu mengi yamesemwa na sitaki niwachoshe tena. Saa hizi unajua ndo kipindi cha lala salama. Saa hii ukianza kurefusha maneno utakosana na